Naitwa Martin Kadinda, ni mbunifu wa mavazi, lakini kwenye Lady in Red mimi ndo producer wa fashion show. Maandalizi ya Lady in Red mwaka huu yanaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Designers wamekuwa na mwamko, wabunifu wengi wamejitokeza, wana mitindo wako very excited, wana hamu ya kuweza kuonyesha mbwembwe zao kwenye jukwaa. Kwa tunaamini kwa kuwa ndo show kwanza kubwa inafanyika Dar es Salaam ya mavazi, tunaenda kufungua milango kwa wabunifu wapya, wana mitindo pia. Kwa tunaamini kwa mwaka mzima wa mwaka huu vijana wengi ambao tunafanya nao kazi sasa ndio watakaofanya kazi kwa muda mrefu. Kwa I wish them all the best, na naamini kila mtu atakuja kuona nini wamekiandaa kwa ajili ya huu msimu wa Valentine. Cha kutegemea kwanza ni show, ni burudani, lakini pili tunaenda kuwasaidia wale wenzetu ambao wana ulemavu ambao tutakuwa nao kwenye jukwaa, kuwapa nafasi ya kuweza kuoneka kile ambacho kifanya. Na tatu ni uje uexperience, mpende yule mbebe yule unayempenda, njoo naye kwenye show, come enjoy and have fun.
Habari, naitwa Regina Kiwele and jina langu la kisanii ni Gina, na nimekuja leo Lady in Red kwa ajili ya kushowcase my newest collection ambayo inatoka kwenye brand yangu ya Kahawa by Gina. So collection hii ambayo ni themed Valentines, and of course because brand yangu ina carry vintage styles and Mother Nature. Kwa hiyo collection name ya Valentines nimeita Amor de la Vendima, ambayo ni jina la Kispanish la vintage love, cause napenda how it sounds in Spanish. Kwenye tamasha ya mitindo kushowcase, naweza nikasema hii ni mara yangu ya pili, cause mara ya kwanza nimeshowcase my brand ilikuwa ni September nilivyokuwa na launch kabisa Kahawa. So nilifanya runway ya 3 collections and this is my second time and my fourth collection to showcase.
Kwa majina naitwa Agnes Stanislaus Mamba, ni model chipukizi kutoka agency ya Cattle Killers. Mimi hapa ni mara yangu ya kwanza kushiriki jukwaa hili la Lady in Red, na kwa upande wangu naweza kusema kwamba nimefurahi sana kwa sababu it's yani kama vile una ndoto yako alafu ndo unaitimiza for the first time kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ninawashauri wadogo zangu, marafiki zangu na watu wengine wote mlioko huko majumbani, kama umeshaona ni talenti yako basi usikae nayo kimya ukaikumbatia, njoo waoneshe watu ni kitu gani ulichonacho, watakusaidia na utaweza kufika mbali na kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo napenda kushukuru uongozi wote walioandaa Lady in Red Fashion Show. Inaweza I hope so ni something good ambacho kitatusaidia na kinatuonyesha kwamba tuweze kujulikana kwamba ni models na tuna vipaji mbalimbali, na I hope so tutashirikiana pamoja na jamii ili kuendeleza tasnia ya urembo Tanzania. Asanteni.
Hello Tanzania, kwa majina naitwa Tony Ngaiza. Model name natumia Dice. Mimi ni model, niko under agency Black Fox. Lady in Red, mimi ni mara yangu ya pili kupanda. Mwaka jana nilipanda pia, this time ni mara ya pili. Kwa sisi models, matamasha kama haya yanatukuza sana na kutupa pia opportunity kujiona na designers, na pia inatupa kazi. Unajua ukishapata kazi moja inakupa kazi nyingine. So kwa sisi models ni platform kubwa sana kwa hapa Tanzania na duniani pia.
Mtazamaji wa TBC1, kipindi hewani ni PAMBE, na kama ilivyo katika tasnia ya mitindo, huu ni mwezi wa mahaba, mwezi wa mapenzi, mwezi Februari, na hatujakuwa nyuma katika mwezi huu kuonyesha mapenzi yetu katika jamii yetu. Tupo katika onyesho la mavazi hapa nchini Tanzania, Lady in Red Fashion Show. Onyesho hili lilianzishwa na mmoja nguli wa masuala ya mitindo hapa nchini Tanzania, CA Darus Hamsin, lakini sasa linaendeshwa na Hugo Domingo Events. Mapato yanayopatikana katika onyesho hili yanasaidia watu mbalimbali wenye uhitaji hapa nchini Tanzania. Endelea kuwa nami, jina langu naitwa Margaret Gedi na hii ni PAMBE ya TBC1. Mtazamaji wa TBC1, kama nilivyokujuza hapo awali, tupo katika onyesho la mavazi la Lady in Red na tupo na mwanzilishi hasa wa onyesho hili la mavazi, Asia Idarous Hamsin. Karibu sana.
Asante, habari yako?
Nzuri, umependeza sana sana.
Asante, asante sana.
Umejidisainia mwenyewe kama kawaida yako.
Kama kawaida.
Umekuwa ukifanya hili onyesho kwa muda mrefu na ukaona ukabidhi vijana wafanye ili onyesho.
Ndio.
Ni mwamko gani ambao umeona watu wamepokea baada ya wewe kulikabidhi ili event kwa Hugo Domingo?
Kwa kweli watu wanalipenda. Lady in Red inapendeza. Nafikiri unaweza ukaona ukumbi ulivyo, watu walivyopendeza, walivyovaa, especially red carpets. Na wao ndio walikuwa sponsors wangu mimi. Kwa hiyo hata walivyotaka kulichukua, yani siku sita, kwa sababu nilijua litaendelea vizuri tu.
Na nashukuru sana, mwamko ni mzuri. Yani mimi nimetoka leo, nimekuja kwa ajili ya Lady in Red asubuhi. Nimeingia kwa sababu ya watu, njoo anti, njoo tuwepo, njoo uwe na sisi, vijana wote wananiita, ngasema hapana, bora nije ni wa support. Kwa hiyo mwamko ni mzuri sana.
Unaona kuna utofauti gani kati ya Lady in Red ya miaka ile na Lady in Red ya mwaka huu 2020?
Unajua kila unapofanya kitu na kikikubalika kinakuwa kizuri. Kwa hiyo tulipoanza ilikuwa kidogo kidogo kidogo, ikaja ikapanda kiasi kwamba ikitajwa Lady in Red mtu hata kama yuko wapi anatafuta ticket aje. Umeona? Kwa hiyo hii yani kwa sababu wao ni sponsors wangu, decorators ambao walikuwa wananipambia stage, wanafanya kila kitu. Kwa hiyo naamini kwamba kuna utofauti. Kwa mfano sasa hivi kuna red carpet ngapi hapa? Sisi tulikuwa tunafanya moja, tukifanya moja kama hii basi, lakini ni kwa sababu tulikuwa hatuna uhusiano mkubwa, ni sponsors tu. Lakini sasa hivi kwa sababu wameibeba wao, wamebeba kitu ambacho wanakiweza, yani naamini kwamba wanafanya vizuri zaidi kiasi kwamba hata mimi mwenyewe I'm proud of Lady in Red inapofanyika. Sijaitupa kwamba yani watu hawaiwezi. Sasa hivi imepata mtu ambaye anaweza. Nafikiri Kiswahili wanasema pumu imepata mkohozi.
Pumu imepata mkohozi. Asante sana Asia Idarous. Nashukuru sana, wewe ni mama wetu wa fashion, umetulea wengi mpaka hapa tulipofika. Nashukuru sana, nikutakie jioni njema.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Zeno Kaumba, ni mmiliki wa Lepoch Fashion. Yeah.
Ni mara yako ngapi kuja kwenye event hii ya Lady in Red Fashion Show?
Yeah, hii ni kama mara yangu ya tatu. Mwaka jana nilikuja, lakini mwaka huu pia nimeona imekuwa nzuri sana kama unavyoona kuna ngoma za asili hapo welcoming, kuna cocktails huko, kwa hiyo tuna have fun, so it's good. It's good, yeah.
Enjoy your show.
Asante.
Umependeza sana.
Asante sana na wewe pia.
Niko na dada mmoja mzuri amependeza sana. Unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Umependeza sana.
Asante, umependeza pia.
Asante sana. Wewe ni modo au ni mtu tu umeamua tu kuja kwenye event?
Mimi ni designer chipukizi.
Ni designer. Brand yako inaitwaje?
Renee Fashion.
Renee Fashion. Ni utakuwa mmoja wa watu ambao wana showcase leo kwenye Lady in Red?
Hapana, nimekuja kuona wenzangu wamefanya nini. Sipo.
Umeshawahi kuhudhuria Lady in Red hapo kabla au ni mara yako ya kwanza?
Ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria.
Haya, natumaini utaenjoy Lady in Red na utazidi kuja kwenye maonyesho ya mitindo kama haya.
Kabisa.
Asante sana.
Nashukuru.
Mtazamaji wa TBC1, niko na mmoja wa nguli wa masuala ya mitindo na fashion hapa nchini Tanzania, Hadija Mwanamboka. Umependeza sana.
Asante.
Wewe ni mmoja wa waanzilishi wa Lady in Red na watu ambao wame participate kwenye Lady in Red kikamilifu kwa miaka hiyo ya zamani. Unaona utofauti gani kati ya Lady in Red ya miaka ile na sasa hivi?
Kwanza Lady in Red imeanzishwa na Asia Hamsini. Sisi ni kama supporters, tulikuwa na tu approach tuwe designers. Of course tumekuwa designers kwa maonyesho ya huko nyuma. Tofauti ni kubwa kwa sababu pia ni onyesho ambalo limeibua vipaji vingi. Manake nahisi Martin Kadinda, Ali Remtula pia ame launch career yake kwenye Lady in Red. Kwa hiyo ni onyesho muhimu na nafurahia kuona kwamba linaendelea na designers wengi wanatambulishwa kupitia jukwaa hili, na ni vizuri kuendeleza majukwaa ambayo yana support young designers kwa sababu sio kila mtu anaweza kuandaa maonyesho. Kwa hiyo kukiwa kuna jukwaa moja ambalo linaweza kuunganisha na kuwa introduce designers wapya ni kitu kizuri, na naona pia makampuni mengi wameunga mkono, ni kitu kizuri kwa sababu kufanya hizi events ni ngumu sana bila kupata wadhamini. Kwa hiyo nafurahi kuona mabadiliko makubwa, kila kitu tofauti, stage tofauti, even red carpet ziko tofauti. Kwa hiyo tunaenda na wakati kwa kweli.
Tutegemee nini? Tutegemee kwamba utafanya onyesho jingine la mavazi kama ulivyokuwa unafanya hapo zamani? Tuna nini cha kutegemea kutoka kwako?
Mimi nimefanya mwaka jana nimefanya maonyesho mawili, lakini mimi nafanya maonyesho ya watoto siku hizi. Nafanya fashion show, proper fashion show, lakini nahusisha watoto. Na nina kampeni inaitwa Watoto Wetu. Lengo ni kuwashirikisha watoto wa Kitanzania katika tasnia ya bunifu mitindo. Kwa hiyo nimefanya mwezi wa 6, nikafanya tena mwezi wa 12. A proper fashion show, stage, hair, makeup, kila kitu, lakini tofauti kwamba watoto ndio wanapita kwenye jukwaa. Na Mungu akipenda mwezi wa 6 pia tarehe 12 tunafanya tena na watoto wetu.
Tunashukuru sana na tunatumaini Mwenyezi Mungu akitupa uhai tutakuwa kwenye onyesho la watoto mwaka huu.
Sawa, nitawakumbusha, nitawaalika mje.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa TBC1, tuko katika Lady in Red na onyesho hili ni la kimataifa. Tuko na mmoja wa warembo kutoka nchini Uganda. Karibu sana.
Asante.
You don't speak Swahili, right?
I don't, but I understand a few that I can respond to.
Okay. How do you see this event compared to events back in Uganda?
Actually, in Uganda, I rarely attend events. It's because my uncle decided to bring me out today, and he's like, I come and see the Lady in Red. That's how it's hosted here in Tanzania. So I decided to come out and have some fun, get to meet people, get to see the designs, because I like when people dress up smartly.
Have you ever attended any event in Uganda as well? A fashion show, for instance?
Yes, I have, mainly for bridals, when they're showcasing the bridal wears that brides can wear on the weddings and changing gowns. Yes.
You look very good. And I wish you all the best and enjoy the show.
Thank you.
Mtazamaji wa TBC1, niko na mmoja wa wabunifu wa mavazi ambaye ataonyesha mavazi yake leo katika onyesho la Lady in Red hapa Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana. Habari yako?
Nzuri sana, umependeza sana sana sana.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe ili Watanzania wakujue.
Okay. Naitwa Fideline Iranga. Mimi ni mmoja wa wabunifu wa mavazi ambao nitaonyesha leo.
Umetuandalia nini? Tupe tu hata kidogo kwamba umetuandalia nini?
Nimeandalia vitu vizuri sana. Sasa nikiwa hapa ni kwamba utakuwa hauwezi utakuwa unaangalia unajua ambacho nimeshawapa.
Yeah.
Lakini ni vitu vizuri kwa sababu collection yangu inaitwa Mahaba.
Katika maonesho yote ya mavazi ambayo yanafanyika, kwa nini umechagua Lady in Red?
Okay. Mimi nilikuwa ni model zamani kuanzia 98. Nilikuwa nafanya mitindo. Kwa hiyo nikarudi shule, nikasomea mambo ya designing. Kwa hiyo hii ni show yangu ya pili. Show yangu ya kwanza nilifanya fashion show ya watoto, ilifanyika December, ile ya Adija Mwanamboka. Kwa hiyo hii ni fashion show yangu ya pili, alafu Mama Asia unajua ndo
Mama wa fashion.
Ndo Mama Lady in Red na pia ni godmother wetu. Kwa hiyo nikasema kwa sababu nilivyorudi Tanzania nilikutana na show ya watoto, nikafanya show ya watoto. Kwa hiyo show yangu ya pili nikasema iwe show ya mama yangu.
Ya Mama Asia Idarous.
Ni moja ambayo ni show ambazo zitakuwa zinaendelea. So kama ni hii show itakuwa ya kwanza au ya mwisho, kwa sababu sasa hivi nimekuwa designer, sio tena model.
Asante sana, umependeza sana na tunatumaini kuona mambo mazuri kwenye show leo.
Alhamdulillah. Shukran.
This rain, we have to. Let me start on this side. Good evening, people.
We're picking sides already.
Tuanze. Simba Yanga.
Sasa jamani, msiniangushe. Good evening, people.
Are you ready to have a good time? Excellent. Let's get straight to it. Tuende kizungu zaidi. Thank you so much for attending this Lady in Red Fashion Show 2022. Oh, 2022. Or in Swahili we say, not Lady in Red, Lady in Red.
Mambo yatakuwa ni mengi usiku wa leo, but as you can see, we have Tanzanian's finest comedian, Mr. Evans Bukuku, so I'm sure tonight you will be laughing off.
Tanzania's finest songstress right here, Mimi Mars, holding it down.
Thank you so much. You all look amazing tonight, and we're so happy that you're able to join us because these designers backstage are excited to show you what you want to be wearing in 2022.
Without much ado, let's get straight into it. Right now, as of last year, Hugo Domingo took over the management of Lady in Red Fashion Show.
Remember, it was founded in 2004 by Asia Idarous. Asia, where are you? Wapi mama yetu?
Hapo tumefikia mwisho wa PAMBE kwa leo. Kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Rose Masaka, jina langu naitwa Margaret Gedi na aliye nyuma ya kamera ni Abdul Malik Jabir. Na pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube, na anwani yetu ni TBConline.